Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana kulikuwa na birthday ya kwake Rayvanny, alikuwa anatimiza hivi. Alizaliwa mwaka gani ule?
Rayvanny kama 93 hivi.
93. Kwa alizaliwa manake tarehe 22 mwezi wa 8 1993, au sio?
Sawa, ya kabisa.
Na yeye jamaa anavyodai alikuwa hataki kufanya birthday party.
Okay. Ya, mara nyingi sana Rayvanny ukiangalia hata historia yake nyuma kule hatujawahi kumuona akiwa anafanya mapati kama haya.
Yeah.
Ya, kuna sherehe, yani kaandaa tukio zito.
Lakini pia anadai kwamba alikuwa busy kwa sababu ya show zake. Kama hapa hivi anasema kwamba
Mimi nafurahi wote mliofika. Si ingawa sikujua kama mpo. Yeah, so I'm so happy. Anajuaga mimi sipendagi mambo ya party sio nini sababu of course party muhimu, lakini mimi I'm so busy, so I'm happy kwamba amenifanyia hichi kitu sikutegemea, na ndio maana alikuwa ananipigia simu nyingi kwa sababu mimi hapa itakiwa niwepo Kongo na show tarehe 26, lakini akaniambia njoo leo uondoke kesho. Nikasema what's the point mimi nije leo tena niondoke kesho? Uone nateseka, mimi nakuja, no it's your day. Nimekuja, nimepita huko ndani chumbani, kajua ni mambo ya chumbani yameisha. Nikatoka nikakutana na kijiji.
kwa naambiwa bwana, hii party aliyoitengeneza ni Rayvanny, nani, Fahyma.
Fahyma. Kwa hiyo Fahyma amebidi amfanyie surprise mpenzi wake.
Wanawake wana hela bwana.
Yeah, of course. Wanawake unajua zile pesa ambazo mnakuwa unawapatia, alafu Fahyma yeye mwenyewe kwanza anaingiza pesa kwenye mambo yake ya fashion vitu kama vile, kwa maana yake michongo zinalipa vizuri.
Ya michongo zinalipa, kwa maana yake uhakika wa maokoto upo.
Yanakuwepo.
Ya, na kitu kizuri kwamba unakuwa sometime hata Harmonize anadai kwamba anapendaga pia hata mwanamke wake awe na pesa, kwamba hata wanapoingia hotelini sometime anakuwa analipia yeye. Sio kila kitu lazima tu afanye mwanaume mwanaume, sometime inachosha, au sio?
Sawa. Ya kabisa.
Kwa maana yake party yote, maandalizi yote, waalikwa wote walikuja kwa sababu walipewa mwaliko na Fahyma, na kitu kizuri sana.
Ya, kwa hiyo Fahyma ndo kama ameandaa
Paula hajawahi kufanya kitu kama hiki.
kumfanyia mpenzi wake. Asili yule hana mokoto ya kutosha, kwa hiyo maanake yamebaki anakuwa anasubiri kwanza wamwezeshe, alafu atakuja awawezeshe baadaye. Kwa hiyo sasa hivi bado wakati ukifika atakuwa anafanya party kama hizo.
Alikuwa na biashara lakini sema sijui imefungwa ile.
Si ile duka lake.
So yeah, hapa naona kiukweli mastaa walikuwepo wa kutosha, na hapa naona pia maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Watu wanasema usiku huu Fahyma ilikuwa siku ya jana sasa, amemfanyia bonge la surprise mume wake halali kabisa wa ndoa.
Okay.
Watu wana nani?
Kwa maana yake lakini bado hajafunga ndoa.
Na ndoa bado. Ndoa bado kabisa.
Bado hajafunga ndoa. Labda tuombee Mungu.
Huyu akaja akasema kwamba wewe si ndio uliposti wameachana au simu ilikuwa na mtoto nini? Kwamba wewe ndio uliposti wameachana. Na ilikuwa ni kweli, na mimi kiukweli hata mimi niliweza kushangaa kwa sababu siku ya jana Fahyma aliweza kufanya bonge la surprise, kwa sababu alikuwa hadi sasa hivi bado wamejiunfollow hawa watu.
Sawa. Fall.
Wamejiunfollow.
Lakini yule dada nani Ledina yule alisema kwamba hawa watu sometimes mtu anaamua tu kubadilisha mfumo wa maisha kwamba jamani, sio kila siku lazima vitu posti mtandaoni au wanaamua tu kuja follow ili waaminishe watu kwamba tumeachana mambo ya mtandaoni, lakini sisi bado ni wapenzi. Ila sisi kwa sababu tumeshakalili maisha kwamba ukiona mtu amemfollow mwenzie au amemblock unahisi kwamba tayari kimeshaumana, lakini unakuta wako safi kabisa, wameamua tu kwamba bwana wewe tunashindaga wote nyumbani, kwa nini sasa nikufollow ya nini wakati nakuonaga kila siku, tunalala wote tunaamka wote.
Kimeshaumana. Kwa sababu kama ni kiki, hamna chochote kilichofanyika, hamna muziki, hamna nini.
Ya, hamna kitu chochote kwamba labda Rayvanny katoa ngoma ndo walienda kule Kongo watu wakasema kwamba mara watu wamekosa ama vitu kama vile.
Lakini alikuja kuposti bwana, alipata watu, sema watu tu walizusha.
Watu wanawaigi sana.
Ilikuwa wanasema ilikuwa ni sound check ile, unaona bwana.
Walizusha. Sound check ya
Kwa usiku watu walikuwepo, lakini sema ndio hivyo, mwamba kwenda kuperform, sijui gari ilikosekana kumfuata promoter.
manager nani promoter ya
Huyu akaja akasema jamani, ndoa gani tena wameshafunga? Ndoa ipi tena jamani hapa Dar es Salaam? Ndoa gani imefungiwa wapi? Huyu akaja akasema kwamba mbona ghafla sana na sijui au nyie jamani wenzangu mna taarifa hapa, watu wanaulizia kuhusiana na ndoa, kwa sababu huyu hapa lia post hii anasema kwamba mme halali wa ndoa, na watu wengi wanawish hiyo kitu ije itokee, na japo kuwa kuna watu baadhi wanakataa, kama Juma Lokole anadai kwamba siku Rayvanny akimuoa Fahyma, siku Fahyma akiolewa na Rayvanny yuko tayari afukuzwe Wasafi kama huu mwaka kabla haujaisha, wakafunga ndoa, yuko tayari.
kuhusiana na ndoa wa ndoa ya okay. Itatokea akafunga ndoa. Lakini Fahyma alisema kwamba yeye mahali alishatolewa.
Ya mahali aishatolewa. Si, ni vitu vya kawaida hivyo. Si unaweza ukatoa mahali lakini
Ya, kwa maana yake mahali afu ndoa isiwepo. Lakini kimila mila
kimilamila hiyo inakuwa tayari ni ndoa.
ni ndoa yetu. Kwa sababu ndio tumekataa kusema hivyo kwamba unajua ukifikia mtu ametoa mahali maana yake umepewa baraka za wazazi kwamba huyu sasa ni mume wake na FAHYMA. Kwa hiyo ameshatoa mahali.
Kwani ili kitu kiitwe ndoa? Ili kitu kiitwe ndoa kwa sababu kuna
Ndoa za kimila
hizo tatu. Kimila, kanisani au msikitini pamoja na serikalini, au sio?
au za kiserikali ya.
Sasa kama je ukiamua labda wewe uishie kwenye kimila, kwa Mungu ni dhambi?
Sidhani, kwa sababu hata mimi naona hata wazazi wengi wa zamani wale wazee wengi ndoa zao ni za kimila. Walio wengi yani sawa.
Kwa sababu kuhalalisha ambako mimi nakujua ni kwamba wazazi wameshawatambueni.
Kwamba huyu ni mme wa FAHYMA, huyu ni mke wa RAYVANNY. Kwa hiyo wote wametoa baraka kwamba huyu endeleeni na maisha. Nadhani labda wataalamu wa ndoa tuelezee kwamba
Kwa sababu ingelikuwa ni dhambi, hata wale wanaofunga za serikalini pia na wenyewe ingekuwa ni dhambi.
sawa. Kwa sababu pale unakuta tu ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa amefungisha ndoa, afu manake hamna mambo ya labda Qur'an tukufu au Bible, kwa hiyo manake inakuwa labda sio katiba hata kisheria tu unashikishwa unaambiwa kwamba 1 2 3.
Hawajapita kanisani au msikitini. Au kule wanakuwa wanashikizwa eti? Wanakuwa wanashikizwa eti?
Kikweli sijui yani utaratibu upoje.
Okay. Huyu akaja akasema kwamba watu wa Dar es Salaam ndo mnavaga hivyo jamani. By the way, jana FAHYMA alikuwa amejiachia.
Si unajua unyama mwingi wanasema. Kwa hiyo kapendeza au amezingua?
Yaani ki Dar es Salaam, Dar es Salaam ampendeza.
Kapendeza.
Ingelikuwa huko mkoani kidogo.
Alafu unajua mara nyingi zile party zinafanyika usiku. Yaani unajua ukivaa nguo usiku sio kwamba hawanioni watu, lakini asubuhi unakuja kuonekana. Kwa hiyo yeye anavaa sio kwamba au si ni usiku, kwani nenda wapi? Watu si ni wachache, lakini mwisho wa siku mitandaoni inakuwa ni mchana.
Inakuwa ni watu wanaona mchana.
Wanaona mchana kabisa.
Hiyo ni kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni makumbatiano tu. Anasema huyo akaja akasema kwamba mbona Vanny Boy kama hamjali FAHYMA. Watu walikuwa wanaona kama Vanny Boy yuko na mambo yake tu.
Yuko busy.
Jamaa yule anapendagi pia shobo za kuonekana onekana labda mapenzi mapenzi yetu.
So, labda kwa vile yeye mwenyewe anasema kwamba hakutegemea kile kitu kwa sababu alipelekwa chumbani akasema kwamba tunaishia kule chumbani, baada ya kushangaa nakuta kuna watu nje wengi tena, kumbe hey, kumbe kuna watu tena wengi. Sasa akajikuta alikuwa hajajiandaa kwa ajili ya kupokea wale watu wengi, ndio maana ukuta mzuka kidogo ulipungua.
Anasema kwamba jamani wanapenda kiki ya watu alafu zinabuma. Mwacheni mwenyewe King of Kiki Tanzania Diamond Platnumz. Futa picha, wameachana watu wakachukulia poa kabisa. Wengine wanapiga picha ananyonya shululu ya Lukamba lakini wapi. Mwingine kila siku anabadili wanawake lakini wapi. Kiki zimegoma kabisa. Sasa hapo Baba T ajifanye amerudiana na Zanzibar Swedi. Hapo insta nzima tutahamia South Africa na Madale. Au wajifanye ameachana na Zuchu. We, kiki zipo WCB bwana. Kiki wameziacha kule. So hapa manake wengine hawafanyi chochote.
Wengine wafanyi chochote. Sawa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.